Asante. Kwa majina naitwa Nathaniel Rogers Maganga, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mnye. Jana ilikuwa majira ya saa 1 kasoro, nilipokea simu kutoka kwa mjumbe wangu mjumbe wa nyumba kumi ambaye ni balozi, kwamba una taarifa gani mwenyekiti katika eneo lako? Nikamwambia sina taarifa yoyote. Akaniambia kuna mkazi wako anasadikika kwamba kauawa kikatili Mazae. Basi nikachukua hatua ya kumpigia mwenyekiti wangu wa kijiji na kuniambia bwana, natakiwa kituoni, ni kweli tukio lipo. Nenda kituoni pale tukatolea taarifa na then tukaenda mpaka mochwari pale, wakauleta mwili maaskari. Baada ya kuleta ule mwili, basi hatua zingine nazo zikaendelea za kiserikali. Kwa kweli chanzo kamili bado hatujakipata, lakini kuna hisia hisia tu za hapa na pale ambazo kiuhalisia bado hatuna uhakika nazo, ambazo wanahisi kwamba ilikuwa ni habari ya huyu kutoa mapenzi kupitia kwa hawara fulani. Na kwa habari ya majeraha, alikuwa na majeraha matatu kwenye kisogo ambayo alipigwa na kitu inawezekana kama ni panga au hengo, sijajua kati ya hivyo viwili na kimoja wapo alitumia kama zana. Lakini pia usoni aliweza kupigwa na kitu ambacho ni kizito ambacho kisababisha majeraha ni kama kubonyea vile usoni kidogo.
Asante sana.
Asante. Kwanza kama kiongozi naendelea kuhamasisha viongozi wenzangu tuweze kuona hili hasa katika section ya ulinzi na usalama, naona kidogo mambo hayako vizuri, na kutoa elimu pia kwa wananchi kwa ujumla.
Asante sana.
Kaka wa marehemu naitwa Dickson Chitemo. Nilimkuta amekatakata na mapanga humu kichwani kisogoni.
Ndio.
Yeye shughuli zake zilikuwa za kufyatua matofali mitaani.
Na
Kama wanafamilia kwa kweli tuna uchungu mkubwa sana kwa kuondolewa mdogo wetu. Kifo hichi kinatutia huzuni kubwa sana.
Asante. Na
Kwa kweli wajitahidi sana kuliangalia hili swala, kwa sababu tunakufa vifo ambavyo sio vya lazima vya kufojiwa.
Sasa.
Kwa majina anaitwa Deogratias Alois Mwambiaji, ni mkazi wa kitongoji cha Mnye. Huyu ndugu yetu Samueli William Chitemo mwenye umri wa miaka 31 ameweza kubainika kuwa katika mauaji ya katili. Hivyo basi, kama serikali au jamii nzima inayotuzunguka iweze kuona kwa jicho la pembeni, maana tuna muda mchache sana. Kwa kipindi cha mwaka mmoja matukio yameweza kutokea matatu ya kusikitisha sana mno. Pia tunaomba serikali iweze kuangalia kwa namna gani ya kuweza kuzuia haya matatizo yanayotokea kwa kuuana bila hatia yoyote. Tukio la kwanza limeweza kutokea kule Kisokwe, mwalimu aliweza kuuawa kwa hali isiyojulikana. Tukio la pili ni kule Ilolo, yule kijana bodaboda aliweza kupigwa na kutupwa kwenye madimbu ya mashimo ya matofali. Pia tukio la tatu ni ile ambalo limetokea Mazae, ambayo ni ndugu yetu Samueli William Chitemo aliweza kukutwa jana ameuawa katili.
MPWAPWA News TV, pata habari zote za kijamii, michezo, uchumi, burudani kutoka hapa.